Sema
Ilikuwa Galatia 5, tulikuwa tumeanza na 6, so tulikuwa 16, sio tulikuwa tumefika wapi?
Verse 17 anasema utu mstari wa 17 anasema utu wenu wa dhambi unapenda yale yaliyo kinyume cha Roho, na Roho anataka yale yaliyo kinyume na utu wa dhambi.
Ehe.
Hao siku zote hushindana wao kwa wao. Kwa jinsi hiyo ninyi hamko huru kufanya chochote mnachotaka kufanya.
Na wewe mama amesema alikuwa ibidi ya kula kakuku tu masaa ya mchana mchana, mzee akikuja au ameshajimono. So ulikuwa na uhuru kweli? Hapo kuna uhuru. Unajificha.
Lakini mkimshukuru Roho awaongoze, hamtakuwa chini ya sheria.
Ehe. So kumbe hivi vitu ni sheria. Ehe.
Mambo mabaya
Yaani ukiambia mtu kupatikana mayai kwa hii nyumba ni marufuku, maana yake sheria umetunga tayari. Ehe.
Mambo mabaya yanayofanywa na mwili wa dhambi ni dhahiri,
Umesikia mambo mabaya yanayofanywa na mwili wa dhambi ambao tumeona hawa dada wawili waliacha huo mwili wakaingia ndani ya Kristo.
ni uasherati, tabia chafu,
Ehe. Naelewa anaposema uasherati, huyu hataki mambo ya uasherati huku nje. Uasherati wa nje ni kifuli. Tukirudi katika uasherati, ukifuatilia utakuta ni kuhusiana na mambo ya ibada. Haleluya. Kama unanipata. Ukisoma Romans chapter 7 anazungumzia wewe umeoleka kwa Yesu Kristo, alafu unarudi kwa mume wako wa kitambo anaitwa Torati na Musa. Unaanza kufanya nini? Kusherati ama kuzini. Hiyo ndiyo anazungumzia. Yaani unaacha mafundisho ya neema ya Kristo unaingia kwa mafundisho ya kitorati, umeanza kuzini. Unafanya uasherati. Ehe.
tabia chafu,
Tabia chafu.
kufanya mambo yenye kuleta aibu,
Unafanya mambo naelewa haya mambo yote ni ya kitorati. Ehe.
kuabudu miungu wa uongo.
Hebu sikia, kuabudu miungu ya uongo kwa njia nyingine. Hii miungu imejaa makanisani. Usizini ni miungu. Usitamani ni miungu. Usiibe ni miungu. Unachenga watu wanaabudu hizi vitu. Hata ikisiti wameandika 10 commandments kwa pulpit. Ukiingia tu mwenyewe unajisomea. Uitii siku ya Sabato sijui ufanya nini. Ni sanamu. Ndio sasa ibada za sanamu kabisa. Ingine hata imewekwa kwa mlango. Basi. Yaani unasoma, unafika hapo unasoma hii nimefunja, so nikiingia ni tu sanamu. Ehe. Ya. Hapo Yesu hawezi abudiwa katika roho na kweli, eh?
Anasema kushiriki mambo ya uchawi.
Mambo ya uchawi. Anapozungumzia uchawi, wewe acha kutafuta uchawi wa mwilini. Ukizungumzia kuna mahali maandiko inasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Ukirudi kwa Isaya, mwanamke mchawi aliyekuwa anazungumziwa ni Yuda na Yerusalemu. Hao ndio walikuwa wanaambiwa, maana ndio walifika mahali wakaingia kufanya mambo ya kikahaba na uchawi. Si uchawi wa kurokana na kufanya vipekele pekele bibi a a. Haleluya. Ehe. Maana mtu akisema usiwache mwanamke mchawi akaishi, wameanza.
Anasema
Tunakamata anga, tunamshusha chini, tunamchoma, tunasijui nini. A a. Isaya amezungumzia kuhusu mwanamke yule mchawi ambaye ni Yuda na nini? Yerusalemu. Maanake ni Israeli hiyo hiyo tu bado. Ehe.
kuhusiana na mambo ya uchawi, mtu yote mwenye anafundisha torati ni mchawi.
Mtu yeyote ambaye anafundisha nini?
Torati, mchawi,
Ni mcha? Enyi Wagalatia, ni nani aliye?
waroga.
Maana walikuwa wanarokwa na nini? Torati ni uchawi. Torati ni uchawi kwa mtu ambaye anamwamini Kristo. Maandiko Paulo amemwambia Timotheo kwamba torati wa sheria torati haiwahusu watu wa haki.
Anasema kuwachukia watu, kuanzisha mafarakano, kuwa na wivu.
Ehe. Ehe. Haya mambo yote kuanzisha mafarakano haikuwa kwa Mafarisayo. Si ilikuwa kama umesoma.
Ukichambua kimoja kimoja utakuta azungumzii tu vitu vya mwili, anazungumzia vitu kuhusiana na Torati. Ehe. Maana haya ni matendo ya sheria yote. Ehe.
Hasira ama choyo.
Ehe. Walikuwa na hasira na Yesu. Kuna wakati mwingine mambo ya choyo, Yesu akasema kwamba chilindeni nacho nini, tufanye nini? Kuna kitu choyo kwa Biblia ilizungumziwa. Hakuna kitu choyo. Haya, tuendelee.
Nasema kuwachukia watu, kuanzisha mafarakano, kuwa na wivu, hasira ama choyo, kusababisha mabishano
Haya, mapishana haikuwa kwa Mafarisayo kwa sababu ya Yesu.
na kujigawa kimakundi
Haya, hawakuchikawa kwa makundi. Kasi yao hiyo ya Torati. Mahali, yani maana yake mahali kunahubiriwa sheria lazima kutakuwa na makundi yanatokea wapi? Kuna wale wanakaa kando wanasema sisi matendo yetu ni mazuri, lakini nani matendo yake si nzuri. Na huyu mwingine naye anasema hao nao wamekaa kando wanajiona wanafaa sana. Si ni kweli? Mahali kunahubiriwa Torati lazima kutakuwa na vikundi, kwa sababu hakuna upendo. Wanahukumiana kwa sababu wanavyo onana nje.
na kuwatenga wengine,
Si wanatengana? Unasikia bwana, mtu ametengwa kwa kanisa kwa sababu yeye amefanya nini? Amekunywa pombe na ni pastor.
kujawa na usuda, kulewa pombe, kushiriki
Ehe. Akisema kulewa pombe usianze kunitafutia ukaweka chang'aa hapo. Yaani unakuwa umelewa nini? Ukisoma hii nyingine inazungumzia kulewa divai. Yaani unalewa torati, umelewa torati. Yaani sikia, mtu wa torati kila kitu kwake ni najisi. Ona mtu ambaye ni wa torati. Unaona hii keyboard? Anaweza akapamba hii keyboard na maneno ya kuinajisi mpaka ukatoka kanisani ukasema kuanzia leo hatutasikiliza keyboard tena. Kumbe kitu linajisi tu hivi, kwa sababu huyo mtu ni najisi kwa jinsi ya Torati. Torati ndio imemnajisi. Yeye akiona tu kila kitu hii ni najisi. Yaani akiona nguo yako nzuri anaangalia, si aka kitu ni kachicho moja, aka kachicho moja ni alama ya Illuminati. Na alafu namuuliza, na nikikata nitaka kachicho moja, hii nguo ni najisi. Hii unatupa yote. Kwanza unafaa uchome, hata usimpe mtu, wewe choma tu. What? Imetoka underground. Yaani akiona kuna viatu zingine zimeandikwa Nike, anasema Nike maana yake mission accomplished katika ufalme wa kuzimu. Sasa wewe hii kiatu fanya nini? Choma. Hata mtu asiwahi akaipata, teketeza moto. Yaani mtu ambaye ni wa Torati kila kitu kwake ni, yaani hata umeenda tu kinyozi, maybe haupendi kuchora kati, lakini ulikuwa maybe umekesha kanisani, alafu umeenda ukalala hapo, umelala usingizi, yani anakunyoa na unasinzia sinzia, akanyoa akakuchora kati. Sasa wewe, yani leo umeamua kuchora kati. Kati ni za shetani. Yaani kwake kila kitu ni najisi. Watu wa Torati. Akiona kila kitu atakwambia, huu ni mfano wa nyoka waja. Unajua sisi tumetoka huko. Sisi wa Torati tena. Haleluya. Sasa heri ukweli ufikie wengine. Haleluya. Wana ambao bado wanaambiwa kuna alama sijui ya jicho moja atukifanya. Hebu nikuulize, mimi nimejaribu kufanya hivi, sio sisikii kwa nguvu yoyote ya shetani. Hata nikifanya hivi sisikii kwa shetani akinitembelea usiku aniambie ulikuwa unanipigia saluti. Sikuna. Yaani kawaida tu. Si ni kweli? Wewe ukifanya hivyo unapigwa. Utatembelea usiku ati umefanya hivi alama ya ati unapiga saluti. My friend, tuache kuchoshana na vitu vya mwili. Huu mkono hata unifanye vipi? Hebu sikia, wewe umesaliwa tu vizuri, alafu unafanyako hivi, unafanyako hivi, alafu unakaako miguu, yani alafu mtu anatokea tu from nowhere. Anakuambia ukifanya hivi ni makosa. Hiyo ni dhambi. Hiyo ni alama ya shetani. Ukifanya hivi, kwa nini unatuangalia na jicho la shetani shetani hivi?
Sasa na kuna wakati unaweza kuangalia kitu uone
Na unafaa uangalie hivi.
sasa.
Na hata kuna watu wengine macho moja ioni, si ni kweli?
Hii kabisa imefunga. Sasa tumwambie, akikusikia wewe unasema jicho moja ni alama ya shetani. Umemtenga ama hujamtenga? Hata mtu kwanza anasema kai. Eh? Ya. Tuache kuchoshana na vitu vya mwilini. Tumeharibu manguo ngapi? Yaani star, hebu sikia, star ya kona tano inasababisha unaenda unachukua shuka la kwako kutoka huku ambalo umenunua hata kama 5,000, unaenda kuteketeza kwa sababu ina stars za kona tano. Tumechoma manguo mangapi? Star. Hebu nataka tu jipime kwa saa hii vile uko ndani ya Yesu, maana huko nyuma nguvu ya torati bado ilikuwa inakusukuma. Sasa ukiangalia unasema kweli ni najisi. Sasa hivi wakati umeelimishwa katika Kristo. Star, nasema hiki kitu inakuanga, siku na hizi vitu hata kwa viatu nini na nini. Sasa hivi wewe unaiona kama najisi tena? Si ni kawaida tu. Si ni maridadi tu. Yaani hebu sikia kitu, nguo imechorwa 666. Unasikia hiyo ni underground. Hiyo imetoka kuzimu. Na sasa nikuuliza tu swali, kama mwenye ametengeneza hajakuwa na huo ufahamu. Yeye ametengeneza tu akaonelea vye. Mpaka unaambiwa ati ukienda kwa matuka ukiona wamekuandikia kwa kitu ati wameandika namba 999, anakuambia wewe chukua upatilishe hivi inakuwa ni 666. Kwani hii ni ujinga upi jameni? Kila kitu ni najisi. Yaani huyu mtu hata akiandika yeye aliandika tu 999. Wewe unapatilisha unaiwekea ati unapatilisha hivi na 666. Najisi wewe.
Hata hiyo ndio namba ya polisi.
Ya hiyo namba ya polisi, iwe ya polisi iwe ya nani hata kujua. Namba ni namba. Haleluya. Namba ni na. Anyway, namba ni vitu vya mwilini. Si ni kweli? Ni mambo tu ya mwilini tu ya kawaida. Ulikuwa unainua mkono. Sasa hebu nikuulize. Mimi nimeshangaa. Tuliambiwa ukinyoa usichonge kati, si ni kweli? Wakati unasaa mtoto, nani huwa anamkata kati? Eh? Mtoto, hebu angalia huyu. Huyo wewe ulimchonga kati. Hiyo kichwa si imejichonga yenyewe tu. Si imejichonga tu yenyewe. Sasa nani kamchonga hiyo? Wakati mwingine angalia mtoto kama amesaliwa, nywele inapomea. Unaona imemea tu hapa peke yake, huku hakuna nywele. Hujaiona? Wewe hujaiona? Nani anakuanga amemnyoa kama, alafu wewe unatokea tu from now unasema kwamba usiwe unanyoa nywele nini, usiwe unanyoa nywele unamaliza huku unaacha hapa. Hiyo ni makosa, ni dhambi mbele za Mungu. Na unakuta wewe hujai muona kwanza kuna twingine, yani kanakuwa kabisa hapa ni kama kakitu tu, yani hapa ndio kuna kanywele tu kamesimama hivi. Yaani kakitu kama hii kanywele kamechaa hivi hapa hapa hivi. Lakini huku naona kabisa hakuna nywele. Hakuna kabisa. So ukinyoa unanyoa wapi? Hapo peke yake. Alafu tena inachomoka hapo hapo. So mfanyeje? Eh? Mnaona vile watu tumepotezana tu. Ndio sababu anasema mnapotaka kuishi katika uhuru mnashindwa kwa sababu ya hizi sheria. Kwa sababu ya hizi sheria. Ehe, endelea. Mpaka tupate uhuru wetu katika Kristo.
Nasema kujawa usuda, kulewa pombe, kushiriki karama zenye ulafi na uasi mwingi na kufanya mambo yafananayo na hayo.
We na uasi mwingi na kufanya kumbe ni mengi, si kweli?
Mambo yafananayo na hayo.
Hiyo inadhihirisha ni mengi, sio tu yale yametajwa hapo, ni mengi.
Nasema ninawatahadharisha mapema kama nilivyowatahadharisha mwanzo, watu wanaofanya mambo hayo,
Sasa sikia. Hebu sikia, rudia tena. Hebu rudi soma kwa hiyo Biblia nyingine.
watu wanao
Tusomee kwa hiyo hapo. Anza kusoma kwa hiyo.
hii anasema
Mpaka tumalizie hapo.
usuda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo. Katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watendao mambo ya jinsi hiyo.
Hebu sikia. Nataka hebu niangalie vizuri. Hii statement alipoanza kuzungumza, anazungumzia waamini, si ni kweli? Anazungumzia waamini, na hiyo alipoanza alianza na kusema hiyo ni asili ya nini?
Ha?
Ya mwili.
Si alisema matendo ya mwili dhahiri ni haya, ambayo si huwa nje, ni asili ya mwili, si kweli? Hebu kuja kuja tutie huyo mtoto.
Bena.
Hii topic tutaendelea tu naye mpaka tumalize, siku nyingine itakaa sawa. Ona, soma penye umesoma hapo hapo. Sasa nataka tuchukulie huyu bado yuko katika asili ya mwili, sawa? Huyu bado yuko katika asili ya mwili. Sasa wakati Paulo anazungumzia kanisa, anazungumzia kanisa ambao hawana hiyo asili ya mwili, sawa? Huyu akiwa katika asili ya mwili, panda juu, akimwamini Yesu, anayo hiyo asili kweli? Imeondoka, si ni kweli? Sasa acha tuchukulie huyu bado ana asili ya mwili. Sasa maanake zungumza sasa.
Katika hayo
Naelewa mambo yenye imetajwa kutokana na asili ya mwili, asili ya mwili. Ehe.
nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo, watendao,
Watu watenda ambao hiyo ndio asili yao. Sasa si huyu. Hapo ndio kuna kisungumukuti. Maana watu wakisoma hapo wanasema alikuwa anaambia kanisa kwa baadhi ya kanisa waliokuwa wanatenda. Hakuwa anamaanisha kanisa ndio linayafanya hayo. Maana haya yanatokana na asili ya mwili. Watu wafanyaye mambo kama hayo wenye hiyo asili ya mwili, huyu hana hiyo asili ya mwili. Ana asili ya roho. So hata ukamuona anakosea, elewa yeye ana asili ya si ya mwili. Ehe.
nasema watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Wale wako na asili ya nini? Wale wako na asili ya nini? So Paulo aliposema hivyo hakumaanisha ya kwamba humu ndani ya kanisa kuna watu ambao ni washerati, kuna watu ambao ni waabudu sanamu, ya kwamba wewe ambaye umeshaokoka alafu bado unafanya haya mambo hautaurithi ufalme wa mbinguni. Hakumaanisha hivyo. Alimaanisha watu ambao bado wana asili. Maanake alikuwa anazungumzia watu ambao wameshapatilishwa asili yao. So akaleta asili ya mwili, ya kwamba mtu yote ambaye bado ako katika yale mambo kwa sababu ya asili ya mwili, ya kwamba hajamwamini nani? Kristo. Akimwamini Kristo anaama. So anazungumzia wale wako nje ya nani? Ya Kristo. Ndio hawatafanya nini?
Hata urithi ufalme.
Ndio hawatafanya nini?
Hata urithi.
Kwa sababu hawajamwamini nani? Endelea tu na ya Swahili Universal.
Sema lakini tunda la Roho
Aya, sasa tunda la mwili bado kwa mwilini, si sawa? Tunda la Roho kwa sababu alishahama, si ni kweli? Aya, tuambie tunda la Roho.
ni upendo,
Sasa huyu anafaa tembea katika upendo. Sasa sikia, akitembea katika upendo, akikukuta unakula chochote, yeye hana shida. Akikukula, yani hautamwona anakuhukumu ati oh, kwa nini umevaa nguo ina alama ya 66? Huyu nguo naona imechorwa nyoka. Nyoka ni shetani. Nani alisema nyoka ni shetani? Na kwani nani kaumba nyoka? Alipoumba alisema nyoka, alitoa tu nyoka akasema nyoka ndio mnyama mbaya na chisi. Alipoumba nyoka, nyoka alikuwa sawa. Ehe. Sasa huyu sikia, huyu kama atatembea katika upendo, si ndio asili yake? So upendo atafuti. Upendo ndio asili ya, upendo ndio asili yake. Sasa sikia, mahali popote kuna upendo. Mahali popote kuna nini? Upendo, kwa sababu ni asili yako. Umemiminiwa pendo. Chini ya upendo, mahali popote kuna upendo kuna nini? Soma.
furaha,
Mahali kuna upendo kuna nini?
furaha,
Mahali kuna upendo kuna nini?
furaha,
Ama sio hivyo? Si ni kweli? Mahali kuna upendo furaha furaha tu. Yaani watu wanafurahi furahi tu. Ingine?
amani.
Unaona mahali kuna upendo, amani amani. Mahali kuna upendo ni amani tu imetawala. Hakuna chuki. Sasa nasema hivi, kaa kwa upendo. Tukae tu kwa upendo yani. Haleluya. Yaani tudhihirishe pendo. Yani hatuombi amani. Pendo likitawala tu amani inaingia katikati yetu tu pasipo kusumbukana. Ehe. Ati unasikia ati ombeni kanisa Ipate amani. Kuna amani, watu wamechukiana au vitina nini, tuombe amani. Tuache hiyo. Pendo likitawala, amani na amani yenyewe inaingia tu. Ehe.
Aha. Uvumilivu,
Omari kuna upendo, kuna yaani ukinikosea navumilia.
uvumilivu.
Haleluya. Unaelewa uvumilivu kwa kila kitu tu, kwa kila kitu unakuwa mvumilivu. Kuna msemo mwingine unasema hivi, tuelewane vizuri tafadhali. Nikija kwa huyu ndugu kumkopa, nikamkopa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kuna msemo unasemaje? Kuna msemo unasemaje? Watu husema nini? Uendelee kumkopesha? Kulingana na kawaida ya wanadamu, unafaa uendelee tu kumpatia. Unafaa ufanyeje? Stop.
Mkomeshe.
Ukomeshe ama umkomeshe, si ni kweli? Lakini upendo unasemaje?
Vumilia.
Unavumilia kwa yote. Wewe unavumilia. Eh? Si kama tunapata kitu.
Kuna mahali Yesu anasema ikiwa mtu atakuja kukukopa na uko nacho, yaani saa haijalishi amekukopa mara ngapi, bora tu uko nacho, we mpe.
Eh. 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 Ya. Ameconfirm. Si amesema kweli? Ya. Palipo upendo ndio iko. So kama huo unajisikia ndani mwako kwamba sitapatiana kwa sababu maana yake sasa utakuwa umetoka kwenye upendo. So ukiwa kwenye upendo unakuwa uvumilivu unakuta, yaani upendo tu. Endelee. Na anyway, hebu sikia. Tunafundishana. Ukitaka kuishi vizuri kwa hili pendo, kuna uwezekano umepeana vitu vingi nje vikapotea. Usifikirie hivyo. Mtumikie Kristo, vitakavyokuja kwako ni zaidi ya vilivyopotea. Si kama unaelewa. Lakini utakapofika mahali uanze kusema nimetoa sana vikapotelea nje, so maana yake hutapatiana, si ni kweli? So utakuwa nacho lakini utasuia tu, si kwa sababu, yani umesuia kwa sababu gani? Napeana vinapotelea wapi? Lakini kwa sababu nina pendo la Kristo. Hebu nikuulize, Kristo amekosewa mara ngapi lakini hakuhukumu? Tumekosa mingi tu. Lakini hajafika mahali akasema ndugu, sasa vyatosha. Maana tuliambiwa kuna vile unaweza mkosea Kristo vikisiti sana na kutu. Sio hivyo. Pendo linafunika wingi wa dhambi. Wingi wa dhambi. Ehe.
Utu wema, fadhili, uaminifu
Utu wema, fadhili. Palipo upendo kuna nini?
Waaminifu.
Nasemaje? Palipo?
na upendo kuna uaminifu.
Palipo?
Na upendo.
Palipo?
Upendo.
Palipo?
Upendo.
Palipo? Palipo?
Na upendo.
Ukiibiwa? Ukiibiwa sema napenda tu. Si ndio hili? Ukitaka sikirudi kwa First Corinthians. Hebu tusomee First Corinthians. Aya, naona imekuwa ngumu kutaja. Soma First Corinthians chapter 13. Kuanzia 4 sijui. Nataka usikie vile pendo linafanya. Maana si pendo liko ndani mwako umemiminiwa.
Nasema upendo huvumilia, huvumilia.
Au upendo fanya nini?
Upendo hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, upendo haujivuni, haukosi kuwa na adabu,
Wewe. Yaani hebu sikia, upendo ukosi kuwa na nini? For example, umesaidia saidia watu sana alafu unafika mahali unajikamba sasa.
Hiyo si adabu.
Hiyo si adabu.
hautafuti mambo yake,
Upenda utafuti mambo yake.
hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli, huvumilia yote,
We. Wewe. Rudia.
huvumilia yote, huvumilia yote, huamini yote, huamini yote.
Upendo? Upendo ufanya nini? Nikasema ukiibiwa wewe mimi vumilia tu na penda. Kila unaweza fanya ni usaidie huyo mtu, unamwambia kama maybe ile jambo lime, maana kama uchamkuta utamwambia acha anakuibia, si ni kweli? Lakini kama mwenyewe amejua makosa yake, kuna njia nyingi ya kutumia huyu mtu akaelewa unasema nini.
Si ni kweli? Si ni kweli? Mfano, naweza nikatumia tu mimi nimekuajiri alafu unaniipia. Naweza tu siku moja nikatumia mfano tukiwa mahali na nikasema kwamba maandiko inasema wafanyakazi wawatii bwana zao, si ni kweli? Ni kwa sababu ya Kristo. Maanake waenende na mwenendo mzuri kule kazi, maanake wasianze kuchukua vitu vya mwenyewe, maana haikubaliki kuchukua vitu vya mwenyewe na uchamuuliza. Yaani haifurahishi, si ni kweli? Sijasema ni dhambi, lakini nasema haipendezi.
Haifai.
Si vizuri yani. Si vizuri kuchukua kitu ya mwenyewe na uchamuitisha.
Na tunasema haiambatani na asili yako mpya.
Ya, ama ya kwamba kuchukua kitu ya wenyewe pasipo kumuuliza haiambatani na asili yako ya mtu, ya utu, ya mtu mpya. Sasa akiwa hapa anasema ai, na mimi nimeponda yeye kweli kweli. Nimemponda. Sasa tunaona unamsaidia. Lakini usianze kusema usi. Ukifanya usi, biashara itaisha. Atakuibia mpaka upaki umepaki zero. Oya hai. Lakini ukitumia tu hekima, ataelewa na ataacha pasipo kusukumwa. Upendo unatumaini yote, unastahimili yote.
Hutumaini yote, hustahimili yote, upendo haupungui.
Ya, hebu sikia upendo unafanya nini?
Nastahimili yote.
Wakukosea mara mangapi unafaa ufanye hivi?
Stahimili.
Yaani kila kitu tu unajitia nguvu.
Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma.
Zitabadilika. Lakini upendo upungui ne?
Na ikiwa
Unabaki standard ya upendo iko. Sasa malizia kwa Galatia tuone. Upendo unabaki tu na standard yake ni ya juu. Usiseme kwamba nimekosewa sana, sasa kama tu mwanadamu nikaona kwamba nifanye hivi. Penda tu.
Aha. Nasema uaminifu, upole,
Uaminifu uko katika huyu mtu mpya. Uaminifu, upole, kiasi.
kiasi, juu ya mambo kama hayo.
Anasema juu ya mambo kama, so kuna mengine zaidi ya ha?
Hayo.
Kuna mengine zaidi ya. Unajua kwa dini umefundishwa ati kuna matunda ya Roho mangapi? 9. Tini wanasema ati mimi hata sijui unless ukisoma, sijui ukihesabu ni hivyo vitu ni 9, mimi sijui. Mimi unajua vitu zingine tulifundishwa tu kwamba tunda la Roho ni acha vitu ya 9. Maandiko yanasema juu ya mambo kuna mengine zaidi ya hiyo. Ni mengi. Yaani ndani ya Yesu imebeba hazina yote ya tunda. So anasema, hebu malizia hapo ya kipengele cha mwisho imesema.
Na hao walio, anasema upole, kiasi, juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Juu ya mambo. Juu ya mambo kama hayo. Kumbe haya ya mwili ni nini? Alafu sheria inakwambia wa. Lakini sasa Yesu alipokuja, yeye achakwambia uache. Yesu achakwambia kila amekuja kufanya ni nini? Ni kuondoa kinachosababisha haya mambo, akupatia kile kitakusababisha yawe mambo mazuri. Hivyo ndio Yesu alifanya. So Yesu hakuja kusema wacha, usi. Yeye alikuja kufanya nini? Kuondoa. Torati ilisema usi, si ni kweli? Yesu naye alipokuja akaona mimi siwezi sema usifanye. Mimi nitaondoa hiyo asili, nikupatie asili ya Roho. Alafu tunda la Roho liambatane na wewe. Uanze kusaa tunda linalohusiana na Roho. Haleluya. Sasa hiyo ndio asili ya huyu. Malizia hicho kipengele yote tu.
Nasema na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya.
Umesikia hao walio wa Yesu wamesulubisha mwili, mwili kani? Wamesulubisha mwili huu.
Asili.
Asili wa Adamu ulisulubishwa.
Anasema pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake, tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, kwa Roho,
Tukiishi kwa Roho na tuenende. Kuenenda kwa Roho ni kukubali tu Roho afanye nini? Yaani kukubali tunda la Roho lifanye kazi ndani mwako. Kubali Roho Mtakatifu afanye kazi katika maisha yako.
na tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana.
Na tafadhali tuheshimiane. Kuenenda kwa Roho si kuacha matendo mabaya.
Unajua watu wanafikiri kuenenda kwa roho lazima uache kuiba, uache kusengenya ndio kuenenda kwa roho. Tutoke huko. Huko si kuenenda kwa roho. Kuenenda kwa roho ni kuenenda katika pendo, ni kuenenda katika pendo. Pendo likuongoze. For example, si, eh?
Yaani, nilikuwa nataka kusoma ni nyingine hapa imeelezea vizuri.
Yeah. Yeah. Eleza.
Nilikuwa nataka kusoma inaitwa sijui Name of God Translation.
Enda, enda.
Yaani some haraka. Ya, imeelezea hiyo story yote kwa, yani imeiweka clear kuanzia, yani nisome kwa haraka kuanzia 16.
Eh.
Sema, let me explain further. Live your life as your spiritual nature directs you. Then you will never follow through on what your corrupt nature wants.
Yeah.
What your corrupt nature wants is contrary to what your spiritual nature wants, and what your spiritual nature wants is contrary to what your corrupt nature wants. They are opposed to each other. As a result, you don't always do what you intend to do. If your spiritual nature is your guide, you are not subject to Mosaic laws, to Moses' laws.
Umesikia Mosaic law?
Law.
Mosaic, sheria ya Musa. Anaposema hiyo Luka hivyo, sheria ya Musa.
Nasema now the effects of the corrupt nature are obvious: illicit sex, perversion, promiscuity, idolatry, drug use, hatred, rivalry, jealousy, anger, outbursts, angry outbursts, selfish ambitions, conflicts, factions, envy, drunkenness, world betraying, and similar things. I've told you in the past, and I'm telling you again, that people who do this kind of things will not inherit the kingdom of God. Alafu 22 anasema, but the spiritual nature produces love.
But the spiritual nature, eh?
Produces nature.
The spiritual nature? Asili, eh? Yeah.
Produces love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control.
Love.
There are no laws against things like that. Those who belong to Christ Yeshua have crucified their corrupt nature along with its passions and desires. If we live by our spiritual nature, then our lives need to conform to our spiritual nature. We can't allow ourselves to act arrogantly and to provoke or envy each other.
Nasikia pendo ifanye nini? Upendo utawale ndani mwetu. Upendo ukitawala, hivi vitu havina nguvu ndani mwetu. Sasa tutaendelea na part P. Haleluya. Tutaendelea na part P kwa kipindi kichacho. Tutaendelea part P. Tutaendelea part P. Hatujaenda bado, kuna mengi ya kusema kwa ajili ya hiyo. Sasa tutaendelesha mpaka ingie sawa sawa. Mpaka ingie.